Karibu Kisauni Filling Station, wauzaji wa mafuta ya aina zote za magari. Kwa mafuta bora na uhakika, fika Kisauni Filling Station, kwani kampuni inakupa uhakika na usalama wa gari lako wakati unapoweka mafuta katika kituo chao. Filling Station ni kampuni pia inayotoa huduma zifuatazo: wanakosha gari za aina zote kwa uweledi wa hali ya juu kwa kutumia mashine za kisasa pamoja na kupaka dawa nje na ndani. Wanakosha mazulia aina zote, pia wanakosha viti vya aina zote. Huduma zao ni masaa 24. Kwa huduma nzuri na uhakika, fika Kisauni Filling Station.
Mambo vipi mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online? Karibu ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambapo tumekuwa tukiendelea na kipindi chetu cha The Legend Story. Tumekuwa tunajaribu kuzungumza na wachezaji mbalimbali ambao wamecheza katika historia ya soka, lakini pia katika tasnia ya kufundisha, yani ukocha. Leo tumebahatika kuwa na kocha Bushiri, kocha ambaye ni maarufu sana na ni legend katika masuala ya soka. Tutapata kufahamu vingi, tutapata kujua vingi. Nikusihi uendelee kuwa nami hadi mwisho wa kipindi hichi. Kocha Bushiri, mambo vipi?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wengi tunakufahamu kama kocha Bushiri, labda jina lako hasa ni nani?
Kwa majina naitwa Ali Bushiri Mahmud, ni mzaliwa wa Kikwajuni Zanzibar, na nina familia na watoto. Nimejaliwa kupata watoto 6, lakini kati ya watoto 6, watoto watatu washakuwa na familia zao, wapo kivyao, waliobaki watatu ambao bado wako katika himaya yangu nakusudia. Na kama ulivyokwisha kutangulia kusema kwamba mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu kwa sasa wa Zanzibar na Tanzania nzima kwa ujumla, lakini niseme tu ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba nimepata bahati kwamba huu mchezo nimeucheza kwa kiwango kikubwa nikiwa katika nafasi ya golini, kwa maana goalkeeper. Nimeucheza ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar na ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa mafanikio. Na kiujumla niseme, na hata katika kazi yangu ya ualimu basi pia nimepata mafanikio makubwa tu, kwa sababu wakati nikicheza nilifikia ngazi ya timu za taifa ya Zanzibar nikiwa goalkeeper nambari 1, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars nikiwa goalkeeper nambari 1 pia.
Hapo. Kocha Bushiri, tumeweza kukufahamu katika tasnia ya soka. Tunakufahamu kama ni mchezaji wa mpira, lakini pia tunakufahamu kama umefundisha baadhi ya vilabu katika Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Labda ungetuambia kwa ufafanuzi wa kina, labda vilabu gani na umepitia katika klabu gani ukiwa kama mchezaji na ukiwa kama ni kocha?
History yangu kwa kweli ni kubwa sana, naweza kusema ni nzuri ukilinganisha na wengi wa wachezaji ambao ni ma legend kama mimi katika nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Mimi nimepitia vilabu vingi katika kucheza, kwa sababu nimeanza kucheza nikiwa juvenile. Juvenile nilicheza, kuna timu yetu hapa ilikuwa inaitwa timu ya Nyuki. Nimecheza hiyo, nimeondoka hapo, nikacheza timu ya Kikwajuni. Nimetoka hapo, Nyuki nimecheza juvenile, nikapanda hadi Central kwa wakati huo. Baada ya kutoka Central hapo nikacheza timu ya Kikwajuni ambayo ni Premier League ya Zanzibar. Baada ya kutoka hapo nikacheza timu ya Small Simba. Baada ya kutoka hapo nikacheza katika timu ya Malindi. Baada ya kutoka hapo nikacheza katika timu ya Mlandege. Na baadaye kwa sababu nilikuwa niko ukingoni tena kustaafu, nikarudi katika timu ya Malindi kumalizia msimu wa mwisho. Ndipo nilipoamua kuweka gloves pembeni na boots pembeni na rasmi kujiingiza katika kazi ya ualimu. Although wakati ninacheza nilikuwa tayari nimeshaanza kupata mafunzo ya ualimu, kwa sababu niliwahi kuunda timu yangu ya watoto nikaanza kufundisha wakati nacheza. Mimi niko nacheza kama nilivyosema awali, timu ya Tanzania, timu ya Zanzibar. Basi nilikuwa na timu ya watoto ambao nilianza kufundisha kwa sababu wakati huo tayari nilikuwa ninasoma, na wakati unasoma ukocha unatakiwa lazima uwe unautumia. Kwa hivyo mimi nilitumia idea ya kuanza kufundisha watoto, ambapo nimeweza kutoa watoto wazuri walikuja kusaidia taifa hili. Kwa mfano kama mnamkumbuka mchezaji anaitwa Saidi Muharami maarufu Makapu, Akina Saidi Mambi, akina Rashadi, akina Masemo Makungu na wengine wengi tu. Goalkeeper Tahir Ahmad alifika hata kucheza timu ya taifa ya Tanzania ya vijana chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo wale watoto ambao nilianza kuwafundisha kwa kweli nilisaidia katika taifa langu. Sasa katika career ya ualimu kwa maana ya coaching, basi nimepitia katika almost naweza kusema 90% katika zile timu ambazo nimefundisha, kwa sababu nimefundisha Small Simba, nimefundisha Nyuki, nilianza kufundisha Nyuki, nimefundisha Small Simba, nimefundisha Malindi, na vilabu vingine nilivyofundisha ambavyo sijavichezea kama timu ya polisi kwa mfano, nimefundisha timu ya Chuoni, nimefundisha timu ya Baghdadi ya vijana wakati ule, ni timu nyingi. Na mwisho nikaja nikaangukia kwa Zanzibar, nilikuja kuangukia timu ya KMKM. Ndo baada ya kutoka hapo nikaenda kufundisha Tanzania Bara, ndo nilipoanza rasmi kufundisha Tanzania Bara, kurudi hapa nyumbani, kwenda tena Tanzania Bara na kurudi hadi muda huu ambapo sasa hivi nipo, lakini nimekuwa zaidi nashughulikia na vijana wadogo, kwa maana nimeanzisha kitu kinaitwa Football Academy. Yeah.
Labda kwa Tanzania Bara vilabu gani labda?
Tanzania Bara nimefundisha, klabu yangu ya kwanza kabisa kufundisha ilikuwa ni Mwadui FC. Mwaka nimeusahau exactly, lakini katika 215 hapa nilifundisha Mwadui FC, lakini baada ya hapo nikafundisha timu ya Njombe. Baada ya kutoka hapo nikafundisha timu ya Polisi Tanzania. Baada ya kutoka hapo nikafundisha Mbao FC, Mbao FC ya. Baada ya Mbao FC ndio nimerudi Zanzibar na sasa nimetulia nyumbani.
Ukiwa kama mchezaji, ukiwa kama kocha, labda mafanikio gani umeyapata na changamoto gani ambazo umezipitia mpaka hapa sasa hivi ulipo ambapo umeunda Academy ya Football?
Yeah, of course kazi yote haikosi changamoto na wala haiwezi kukosa mafanikio. Nikisema mafanikio ni kwamba la kwanza nimeweza kuwa ni mtu, naweza kusema ni mtu maarufu sana katika nchi ya Tanzania, lakini pia nimeweza kupata marafiki wengi ndani na nje ya Tanzania na wengine hata nje ya bara la Afrika. Nimeweza kupata urafiki huo, lakini pia nimeweza kustabilize maisha yangu nikiwa mchezaji wa mpira, na katika swala la coaching basi pia limenisaidia katika naweza kusema issue ya kupata uwenyeji zaidi, mpanuko wa ule kujulikana kwangu, kwa sababu mechi nyingi ambazo nazisimamia nikiwa na timu zangu zimekuwa zikirushwa na vituo kama vya kwenu vikirushwa, kwa hivyo zinaangaliwa katika nchi mbalimbali, kiasi ambacho niliweza kupata zile kuitwa kutaka kufundisha katika timu, kwa mfano timu za Kenya. Wakati ambapo ninasimamia timu ya Mbao, nafundisha timu ya Mbao, tulicheza mashindano hapa Dar es Salaam ya SportPesa. Basi kipindi kile nilitakiwa na timu za Kenya kule, hawa FC Leopards, lakini tulishindwana kutokana mimi nilikuwa na mkataba kule, kwa hivyo walishindwa ama walikataa kuvunja ule mkataba, kwa hivyo ikabidi tukashindwana. Sasa niseme tu kwamba hizo ni faida ambazo nimezipata. Changamoto kwa kweli, unajua, na mimi nalikubali hilo kwamba huwezi kufanya kitu kiwe kizuri ama kibaya kwa jamii, jamii yote ikakuelewa wewe. Lazima kuna wengine ambao watakuwa wana oppose vile ambavyo unavifanya kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali. Sasa lakini kwangu mimi nazichukulia zile changamoto ndio mafanikio yangu. Na kwa sababu hiyo nasema hivi kwa sababu ni kwamba ndani ya hizi changamoto ambazo nakutana nazo ndizo zimeniwezesha kuweza kufanya mambo mbalimbali katika kurekebisha, kwa sababu changamoto hizi za kukosolewa labda ama kusemwa, si kweli kwamba zote zinakuwa hazina faida. Zipo ambazo zina faida, kwa hivyo nazichukua nazifanyia kazi na ndio kufikia hapa ambapo nimefikia. Na niseme tu hadi kufikia mimi kuamua kwamba sasa nataka nifanye kitu kwa vijana. Hichi kitu kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba nilikwisha kukifanya na mafanikio kama nilivyokwisha kuyasema. Sasa kilichonisukuma kufanya hii ni hizi hizi changamoto ambazo nimeziona in general katika mpira wetu wa Zanzibar. Nimeziona. Na ukweli ni kwamba kitu kikubwa ambacho nimekiona, tatizo kubwa ambalo kila siku tunapiga kelele mpira wetu kwamba unapotea ama unashuka, ni kwamba hakuja kuwa na maandalizi mazuri ya kuandaa watoto hawa wa mpira wetu tokea wakiwa wadogo. Watoto wengi wanacheza mpira wakiwa wenyewe, kwa maana ya kwamba hata niseme hata shirikisho la mpira kwa iliyokuwa ZFA hadi kufika sasa shirikisho la mpira hakukuwa na ile tunaita Scientific Youth Football Development Program, Kwa maana ya kwamba program ya kisayansi ya kuendeleza ama kuongoza mpira wa vijana wadogo haikuwepo. Sasa nimekaa nimefikiri kitu hiki, nikaona hii ndio changamoto ya mpira wetu. Kwa hivyo nini cha kufanya? Mimi ni mwalimu mzoefu, ni mchezaji mpira mstaafu mzoefu, na leseni B ya CAF, na exposure ya kutosha kwa sababu nimeshasoma mpira ndani na nje ya nchi. For the time being katika hii za Afrika ndo na leseni B ya CAF. Nikasema kwa nini nisishuke huku chini kwenda kuanza kutengeneza huku? Ndipo nikaamua kushuka huku chini, na kilichonishusha huku chini baada ya kuiona changamoto hiyo iliyokuwepo ndani ya mpira wetu.
Kocha Bashiru, ukiwa kama mchezaji, tunapoizungumzia timu ya taifa ya Zanzibar, labda uliwahi kucheza na kulikuwa kuna mafanikio gani?
Unajua sisi wakati tulikuwa tukicheza, kwanza tulikuwa na falsafa moja katika vichwa vyetu, na hili nataka Wazanzibari walielewe. Sisi wakati tukicheza tulikuwa hatuna, let's say mimi najijua ndo goalkeeper nambari 1 Tanzania, basi nikae katika vyombo vya habari, hey, hi guys, you see me, I'm number 1 in Tanzania. No, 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 no. Wala haikuwa mitaani hivyo. Tulikuwa tunawaachia wanahabari nyinyi pamoja na wadau wao ndo walikuwa wakisema this is our number 1, this is our number 2. Kwa hivyo sisi tulikuwa tukichukua ile kwamba ni changamoto upande mwingine, lakini changamoto nzuri kama nilivyokuambia. Ni changamoto kwamba kama wadau, kama wanahabari wamenikubali kuwa hivi, kwa hivyo lazima nilipe ile imani yao ya kunipa kitu hiki. Ndio tulikuwa tunafanya kazi vizuri mpaka tunastaafu. Sasa niseme tu kwamba kuna haja kubwa hata wa vijana wa sasa hivi kulisikia hili na kulichukulia mfano. Mimi leo nimekuwa nikisikia, nisiwe muongo, nimekuwa nikisikia sijui kuna watu wanaitwa goalkeeper wa nchi, sijui striker wa nchi, sijui kweli, lakini nasikia mitaani yanazungumzwa hayo. Sasa sijui kama nyinyi wanahabari mliwapa majina yale ama ni wadau waliowapa majina yale ama ni wenyewe, lakini kama ni wenyewe ni kosa kubwa sana wanalofanya. Wawaachie wanahabari, wawaachie wadau wa mpira wao, kwa sababu ujue unapocheza mpira, tunazungumzia katika tasnia ya football peke yake, unapocheza mpira wewe unacheza kuwawakilisha wengine. Kuna wapenzi wanachama wa timu yako, kuna wadau wanatoa viingilio vyao kuja kukutizama wewe. Kwa hivyo lazima wewe responsibilities zote ziko kwako wewe na timu yako na walimu wako. Kwa hiyo wasilewe sifa, niseme kwa maana hiyo. Akiweza mchezaji kucheza mpira vizuri, awaachie wadau, awaachie nyinyi wanahabari, kwa sababu atakuwa anaonekana, tutasema yule mzuri. Sasa sisi wakati wetu tulipokuwa tukicheza tulikuwa na sifa hiyo. Tunakwenda kucheza as a national team, tunaambizana tunakwenda kucheza, nani hodari katika timu yetu? Hakuna hodari, sote mahodari, au sote tunatafuta, au sote tunacheza kwa kulipia fadhila za Wazanzibari, tukacheze mpira. Kwa hiyo utakuta mtu anapambana pale kiwanjani, unaweza kusema huyu analipwa mapesa chungu zima, kumbe hakuna pesa unaolipwa, unalipwa pesa ndogo sana. Lakini tulikuwa tukicheza kwa moyo kuonesha kwamba tunadaiwa kitu na Wazanzibari katika timu yetu ya taifa. Ilikuwa hivyo.
Labda kocha Bashiru, unahisi tunakwama wapi katika soka letu la sasa hivi kwa Zanzibar na Tanzania kiujumla?
Kama nilivyosema awali kwamba msingi ndio tatizo. Tunatengeneza, kwa mfano mimi niseme kitu, Hilika, kijana Hilika huyo wa Zimamoto kama sikosei, ni mwanangu mimi yule. Ni mwanangu, nimemlea yule mtoto. Mimi nasema yule kijana ana talent ya kucheza mpira. Lakini nataka niulize wanahabari, niwaulize na Wazanzibari. Hilika sasa hivi tunamkubali ndio striker wetu wa timu yetu ya taifa ya Zanzibar kwa asilimia nyingi tu. Ha? Tujiulize, baada ya Hilika atashika nani? Wenzetu, nakupeni mfano, wenzetu alipoondoka Pele walikuwa washajua nani atashika. Alipoondoka Ronaldo de Lima walijua nani atashika. Sasa hivi tunaona Portugal wana star wa dunia Cristiano Ronaldo, Argentina wana star wa dunia Lionel Messi. Washajua wale nani wa kushika nafasi zile. Tujiulize sisi, na wale kwa nini wajue? Kwa sababu wale wanafanya maandalizi ya mapema ya yule, kwa sababu wanajua yule atafika wakati atasema jamani, mimi sasa nimekuwa mtu mzima basi. Sasa sisi hapa tujiulize, anaondoka Hilika, anaondoka Salula golini, anashika nani? Sasa ukiangalia tatizo lililokuwepo ni kwamba hatuna scientific youth development programs, hatuna. Na hiyo ndio maana mimi nikafanya kitu hiki, kuisaidia nchi kwamba hawa nilokuwa nao mimi, hawa watoto nilokuwa nao mimi, si wa leo si wa kesho, lakini at least baada ya Salula golini Na baada ya wengine watakomrithi Salula golini, basi wawepo huku wanajua sa watu kuna mtoto yule anaandaliwa. That's it. Kwa hivyo tatizo letu, changamoto kubwa sisi tunaipata katika timu zetu hizi za Zanzibar pamoja na Tanzania bara pamoja including national teams ni kwamba maandalizi. Mimi huwa nasikitika sana. Kwa mfano sisi Zanzibar, na tuongelee zaidi Zanzibar. Sisi Zanzibar tumekuwa na timu yetu ya taifa, na wenzetu mfumo wao unavyokwenda, warithi wa timu ya taifa A ni wale vijana wa B na kuongezea ongezea wengine ambao wataonekana wamechomoka ghafla. Sisi tuna timu yetu ya taifa sasa hivi, ukimuuliza Mzanzibari yote mdau hasa wa mpira atakutajia wachezaji wetu wa timu ya taifa. Tuna vijana wetu walikwenda katika mashindano fulani hapa wakafanya vibaya wale. Swali linakuja, wale vijana wetu wale wanafanyiwa nini mpaka dakika hii? Wako wapi? Wako wapi? Ukiuliza utaambiwa sasa hivi kwa sababu hakuna mashindano. Ina maana sisi hatuandai vijana mpaka kuwe na mashindano? Kosa. Kosa. Kwa sababu kama nilivyosema ile, naamini pale katika vijana wale wa timu ile ya vijana lazima kuna hilika pale chini wawili watatu wa kutengenezwa, kwa maana ya kutengenezwa. Pia tukija katika huu mpira ambao tunasema, unajua tuna Zanzibar tuna hizi juveniles, juniors, sijui nini nyingi, zipo nyingi sana hizi, nyingi kweli kweli, zipo nyingi sana. Nikisema maana scientific youth development programs, na hili pia limo. Hebu tutizame hizi timu za hizi ambazo zimesajiliwa registered, juvenile, junior, central, hizi tuzitizame, zinafundishwa na kina nani? Wanafundishwa na watoto wenzao ambao hawana hata basic ya taaluma ya kufundisha football. Tunategemea nini? Vijana wanakuwa street players, kwa maana kwamba vijana toka wanainukia hawana mwalimu. Hawana mwalimu. Kwa hiyo moja ya program ambayo hili nalishauri kabisa hata shirikisho letu kwamba wapitishe reki hili, vijana wote ambao wanafundisha katika madaraja haya ya watoto, basi ni lazima aidha wawapatie elimu maalum kwa maana wasomeshwe, vinginevyo waondolewe hawa walokuwepo kwa sababu hizi leseni, niwaambie ukweli, katika courses za mpira basic manake unafundishwa how kumfundisha mtoto, vipi kumfundisha mtoto kucheza mpira. Ukiingia intermediate ndo panipo mpira wenyewe sasa wa kufundisha pale. Pale ndo unaanza kufundisha mpira. Ukienda leseni C unaambiwa sasa vijana, ufundishe vijana. Asikwambie ni mtu leseni C ukaona huyu kocha wa kufundisha Premier League, hapana. Leseni C vijana, kwa sababu ya kile ulichojifundisha kwenye intermediate pale, uanze na vijana, huwezi kwenda kuwafundisha wakubwa moja kwa moja. Leseni B unakwenda watu wazima, leseni A mpaka national team. Sawa eh? Sasa hebu tuangalie hizi timu zetu. Ni changamoto hii pia, kiasi ambacho kwamba tunazalisha wachezaji katika Premier Leagues zetu, katika national team yetu, wachezaji ambao wanacheza mpaka national team hawajui A, B, C, D ya football. Ukimwambia wewe mshambuliaji, niambie misingi ya ushambuliaji, hajui. Anacheza national team. Lakini tatizo limetoka huku chini. Ukimwambia defender, niambie misingi ya ulinzi katika football, national team player hajui. Anakaba vipi? Tunabahatisha. Sasa kwa kubahatisha kwetu huku ndio hiyo tunakuta kwamba tukicheza katika mashindano ya kimataifa tunacheza na wenzetu ambao wamepita katika football academies since wako 8 au 10. Unacheza naye ulivyosimama tu anajua yule alivyosimama, nitafanya katika misingi ya ushambuliaji, mimi nitafanya 1 2 napita. Na iko wazi. Hatuvuki round sisi. Tunacheza na timu, tunakuja hapa, tunacheza, tunahamasishana, wewe tunakwenda hapa videdea sijui nini ile mnaita sijui tunakwenda hapa, tukifika mwisho wa siku tunatoka vichwa chini. Bahati mbaya, bahati. Hakuna, sio bahati mbaya, uandalizi sio mzuri. Sasa cha kufanya ni hicho, ni kwamba lazima huku chini tuangalie, hatujachelewa bado, muda tunao.
Tunao muda tulokuwa nao tutumie. Sisemi kwamba wasitumiwe, tujitoe. Mie lugha hii sipendi kusema tujitoe kwenye mashindano. Tuendelee nao, lakini tuandae wakuja kuwarithi hawa after 5 years inokuja hapa. After 5 years hapa tuandae ili tupate nani vijana wazuri.
Kuto kuwepo kwa maandalizi haya, labda unahisi pengine kwa sababu ya huduma na mahitaji?
Unajua tunapozungumzia masuala ya huduma na mahitaji, hili ni swala jingine. Swala la kwanza tuseme ile willingly kwamba tunataka hichi kitu kiwe. Kwa sababu tukisema swala la huduma na mahitaji, of course mchezaji ili awe mchezaji anahitaji vitu hivyo. Lakini je, ameshaonesha njia? Sasa nani wa kumjua mchezaji kama akashaonesha njia? Of course ni mwalimu aliyetaalamika. Anajua. Unajua watoto hawa unapofundisha hawa vijana wa kuchipukia kuja kusaidia, ndio kama nilivyosema huku juu, kila utakayemuuliza hakwambii mie defender, atakwambia mie striker. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata sisi tukienda mpirani unapenda zaidi uone goli likiingia. Watoto wa sasa wanaangalia TVs, anaona likiingia goli baba anavyofurahia au mama anavyofurahia timu yake. Kwa hivyo na yeye inamjenga kwamba kumbe ukiwa mfungaji wa goli ndio unapendwa. Kwa hivyo kila mtoto anataka kuwa striker. Lakini sasa je, tutakuwa na mastriker wangapi? Timu hiyo itakuwa ina defender? No. Kazi ya mwalimu ambaye amefundishwa jinsi ya kufundisha mpira, yeye ndo anajua. Akimwangalia mtoto anajua huyu ana sifa za kuwa midfielder, huyu ana sifa za kuwa striker, huyu ana sifa za... Tunarudi pale pale. Tunarudi pale pale. Ukosefu wa kuwa na walimu wazuri katika timu za madaraja ya vijana ndio tatizo, kwa sababu tunarithi wachezaji huku juu, wachezaji ambao wanakuwa hawakuandaliwa kisaikolojia kuja kucheza mpira kama wa wenzetu ambao kwamba wanacheza. Kuna masuala ya physique. Masuala ya physique. Mimi ninachotaka kuamini kwamba hawa watoto wanaofundisha huku chini au vijana wanaofundisha huku chini, ukimwambia physique, yeye atajua kumpeleka mchezaji mbio tu. Ampeleke mbio humu nini? Hapana. Masuala ya physique, mchezaji unapokuwa unamfundisha kutoka mdogo, kwa maana ile intermediate age unamfundisha, pale akishakushika sasa unamfanyia physique, kwa maana sasa unampa nguvu ya misuli, akishajua kucheza tayari unampa nguvu ya misuli, awe na nguvu sasa. Sasa utakuta tukirudi kwenye swali mama ambalo umeniuliza kwa swala la huduma labda na nini ndio maana inakuwa hivi. Mimi nadhani sio zaidi hilo. Zaidi ni ule utengenezaji wa hawa watoto. Ni utengenezaji wa hawa watoto. Kwanza tutengeneze, halafu tuangalie huduma.
Labda kocha Bashiru, tumeona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakibahatika kwenda kucheza Tanzania Bara katika ligi ya Tanzania Bara kutoka visiwani, lakini mara nyingi tumeona wingi wa wachezaji wanaoenda kule baadaye wanapotea katika mpira na hatimaye wanarudi. Labda hili unafikiria ni nini kilichopo hasa?
Narudia pale pale, unapomwandaa mchezaji basi kuna vitu vya muhimu kabisa toka mdogo unaanza kumwandaa vitu vile. Mchezaji unapomwandaa unamwangalia katika vitu niseme vitano vikubwa, ama unamtengeneza katika vitu hivi. La kwanza kabisa unamtengeneza katika swala zima la discipline. La kwanza. La pili unamtengeneza katika playing ability au uwezo wake wa kucheza, unamtengeneza hapo. La tatu unamtengeneza masuala ya ufundi katika mpira, ni wakati gani wa kutumia kifua, ni wakati gani tekniki yake. La nne unamtengeneza mchezaji aweze kumudu kucheza katika football zaidi ya nafasi moja. Tuna wachezaji hapa tunaona beki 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 mpaka mpira wake unakwisha, kiasi ambacho inatokea mnazidiwa sana katika mpira, sababu umemaliza, unataka kuchange plan kule ndani, lakini inashindikana kwa sababu ya wachezaji wako wawili watatu hawawezi kuadapt kucheza katika position nyingine. Umeona? Sasa unamtengeneza mchezaji hivyo. Na la mwisho kabisa ambalo hilo humtengenezi, hilo litakuja, huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Umri, ujue huyu ana umri utakwisha huyu. Kwa hivyo jinsi gani ya kumwahisha hapa katika mambo haya. Narudi kwenye swali lako. Ni kwa nini hawa wanakuwa wanakwenda baada ya muda wanarudi na wanakuwa wamecollapse?
Kuna mambo mengi sana mimi nimekuwa kule, nimekuwa nikiyaona, niko hapa nayaona. Wachezaji wetu, watoto wetu hawa wa sasa, naweza kusema kuna lugha ile kuto kujitambua. Mimi ni nani na hawa ninaowafanyia katika timu yao ni kina nani, na hawa wanaokuja kuniangalia ni wakina nani. Sisi ipo zaidi kwa vijana wetu wa sasa, watoto wetu hawa, kwamba akishakuona kwamba anatajwa katika media hizi, katika magazeti, sijui katika nini, wadau mitano namtaja, anajiona yeye tayari ameshakuwa juu ya wale wote. Ndio problem. Akishakujiona yuko juu kuliko wale wote, media, sijui makocha, sijui wachezaji wenzake, wadau, pale sasa kinamjia kitu kichwani cha kwamba nitafanya kitu chochote kwa sababu mimi nishakuwa boss, wananitegemea kilugha ya haraka haraka, wote wao wananitegemea hawa, kwa hivyo nishakuwa boss. Katika ufanyaji wa vitu vyake, kuna vitu atavifanya lazima vitakuwa ni sumu kwa kazi yake, vitampotezea uwezo wake. Akifanya vitu vile leo, kesho, kesho kutwa, vitu vile vinaanza kumharibu. Vikianza kumharibu, of course uwezo, ile ability ya kucheza inapungua. Hata wewe mtangazaji, hata wewe ukija ukinunua chungwa kwangu mimi leo zuri, limeiva vizuri, ukanunua, anataka chungwa moja mazuri, mazuri haya. Kesho ukija, bana leo usinipe moja leo kwa sababu machungwa yako mazuri sana, leo nipe matano. Unatoa pesa yako nakupa machungwa matano. Mimi nikiona kwamba aha, yule mteja wangu tayari. Ukija siku nyingine nataka machungwa matano bwana, machungwa yako mazuri, matatu na kutilia mabovu, mawili mawili ndo mazuri, utakuja tena? Na ndio maana hivi vilabu wakishakuona wachezaji hawa wana collapse, wanaanza kuwadharau na kuwaondoa. Sasa all above all ni kwamba vijana wetu wanashindwa kujitambua na kujielewa wao wenyewe, na wao kutaka kujiweka juu zaidi ya kitu chochote. Kumbe sivyo kabisa. Wanatakiwa, umeshakuwa mchezaji mpira, unasema katika vyombo vya habari, unasifiwa kwenye mitaani, unasifiwa kila pahali, unatakiwa ucooperate, mashirikiano yako yawe mazuri. Wewe unatakiwa, kwa mfano, wewe ushakuwa mchezaji hodari kama vile, basi hata kwa wanahabari unakwenda, mmeniona nilivyocheza vipi, mnasemaje, kiwango changu kiko vizuri ama kimepungua kidogo? Kama hivyo unakuona, sio wewe tena ndo hutaki tena kusemwa kwa sababu ushasifiwa nini, ukiambiwa kidogo hapana, hapana. Sasa hilo ndio tatizo la vijana wetu hawa, kwamba wanapata nafasi hizi, basi wakenda kule wanakuwa wana collapse kwa muda mfupi sana, baada ya kuto kujitambua na kujielewa na kufanya mambo ambayo ni sumu katika kazi yao.
Kocha Bushiri, katika historia yako ya soka, yani kucheza soka, umesema kwamba ulicheza nafasi ya mlinda mlango, yani goalkeeper. Labda kwa sasa unamuhisi goalkeeper gani ambaye anafuata nyayo zako, labda unahisi?
Unajua magolkipa ambao nimepata kubahatika kuwaona katika ligi kuu ya Zanzibar ni wawili. Nimemuona Salula, nimemuona na Cholo Kemkem, Salula wa Malindi, nimewaona hawa. Na unajua mimi nilipokuwa goalkeeper, sio yote ambayo nilikuwa nikijiona, lakini nilikuwa nikijijua wakati nasimama pale kwenye milingoti mitatu. Kwa hiyo niseme Salula na Cholo hawajanifikia. I swear to God, hawajanifikia, lakini nawaona wapo katika njia ile ambapo mimi nilikuwa. Kwa sababu mpaka kukwambia hawa nimewaona, usimamaji wao wa golini, the way wana communicate, the way wanavyokamata mipira, the way wanavyosaidia timu zao. Basi nakusudia kusaidia timu zao, sio kudaka tu, kusaidia timu zao mpaka vile kuwaongoza wenzake. Sababu ni big issue, goalkeeper usiwe kimya. Kwa hivyo hawa nawaona wawili hawa. Ndio wengine sijabahatika kuwaona, pengine wapo wazuri kuliko hao, sijabahatika tu mimi kuwaona. Lakini kwa sasa kwa hawa kwa nilowaona, basi hawa Salula pamoja na Cholo, hawa vijana na wahisi wanakuja kule nilikokuwa mimi, lakini hawajafika. Hawajafika, wanahitaji wafanye kazi ya ziada kuweza kufika. Lakini naamini hakuna kisichowezekana katika ulimwengu. Kwa hivyo na wao na hakika watafika, waendelee pale walipofika katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri.
Kocha Bushiri, kuna utofauti mkubwa kati ya ligi kuu ya Zanzibar na ligi kuu ya Tanzania, hasa katika suala la hamasa ya mashabiki pamoja na udhamini. Hii kiupande wako unalizungumzia vipi?
Ni kweli kuna utofauti mkubwa sana wa hamasa katika football letu Zanzibar compared to mainland. Kweli. Na hiyo inatokana niseme na kwanza niseme mass ya wapenzi, ile wingi wa wapenzi wenzetu kule, of course, kwa sababu population yao ni kubwa. Lakini la pili ni kwamba mpira wa wenzetu kule uko more competitive kwa sababu ya niseme ufadhili wao ama malipo yao kwa wachezaji kuliko ni hapa kwetu. Mpira wa kwetu umepoteza hamasa kwa mashabiki kwa sababu wachezaji wenyewe kwa kiasi fulani, ukiondoa zile sababu ambazo tulisema awali, kwa kiasi fulani wamekuwa hawatoshelezeki na kile ambacho wanakipata kupitia kazi yao hii. Mpira wa kule wachezaji wanaridhika na kile wanachokipata kiasi ambacho anakuwa mtu hataki kukikosa kile kitu kile. Kwa hiyo anakuwa anapambana kweli kweli. Kwa hiyo mpira wa kwetu hapa umekosa. Sasa hayo ndio yamepelekea hata udhamini huu unasuasua hapa kwetu, kwa sababu imeonekana kwamba mpira wa kwetu kwanza wachezaji wenyewe kama vile wanacheza tu, sio kama kazi, kwa sababu ya kipato ambacho wanakipata hakiridhishi. Hiyo imepelekea kwamba hata mashabiki sasa kwenda kiwanjani wamepunguza kwenda kiwanjani kwa sababu hawaoni ile ladha wanakwenda kuifuata pale kiwanjani. Sasa kama mashabiki watakuwa wamepungua kwenda kiwanjani, inaonyesha wazi kwamba ile hamasa ya mchezo katika nchi husika, kama hapa kwetu kwa mfano, kwamba imeshuka. Hamasa ikishuka, mdhamini si rahisi kusogea kuja kutia pesa zake pale kwa ajili ya kudhamini ligi ambayo inaendelea, inakuwa ni hasara kwake. Sasa hilo nilolisema sitaki kulisemea kwa bara zaidi, kwa sababu sasa tofautisha hapa kwetu na kule, utaipata ile ambacho kwamba nimekikusudia katika hilo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea kwamba imeanza kwanza huku chini, imekuja kwa wadau, imekuja kwa masuala mazima ya udhamini. Udhamini hauwezi kuingia kwa sababu inaona ile hamasa haipo kabisa ya mpira katika mpira wetu.
Labda unahisi kipi kifanyike kuweza kuiboresha ligi kuu ya Zanzibar, kurejesha hamasa ya mashabiki, lakini pia kuvutia wadhamini?
Kitu cha kwanza ni kurudi kifikra, kurudi kifikra mpaka tulipofika, kwa sababu wakati mimi nacheza uwanja ulikuwa unajaa, uwanja ulikuwa unajaa. Na nafikiri ziko picha zipo zinaonesha tulikuwa tukicheza mechi uwanja unajaa ule pale, vilabu, national team. Kwa hivyo turudi kwanza kifikra mpaka pale, halafu tujiulize tulikosea wapi. Tujiulize tulikosea wapi, turekebishe. Mimi naamini kabisa kwamba Zanzibar we have got talents. Watoto hawa wa kucheza mpira wapo wa kucheza mpira, lakini kama tunakubali hilo kwamba watoto wa kucheza mpira wapo, tuanze kuangalia hapa katika swala zima la management. Tuna manage vipi hawa watoto? Kwa sababu hata tusiwe waongo tu, wa kweli, tuchukue watoto tu tuwatie pale kiwanjani, lakini kama watoto watacheza mpira vizuri, basi hata mimi na wewe tukipita nje tukisikia kuna nini huko, kuna watoto wanacheza mpira, tukichungulia tukiona wanacheza mpira vizuri, tutavunja safari kwanza. Na wengine hali kadhalika, na wengine mwisho wa siku uwanja umejaa. Kumbe hawa wakicheza wanacheza vizuri. Sasa cha msingi cha kufanya kwanza, tumesema tunazo talents katika Zanzibar, kwa sababu tujiulize maswali, kwa nini Fei katoka Zanzibar kaenda Dar es Salaam kule anacheza katika timu kubwa tu? Ni kuonesha kwamba talents zipo Zanzibar. Kuna vitu katika management wise ndio ambapo kwamba tuna matatizo hapa. Tuseme, nikisema hivi namaanisha kuanzia kwenye uongozi wa vilabu. Ndani ya uongozi wa vilabu sasa hivi kumekuwa na watu, nathubutu kusema, sio watu wa mpira. Unajua kuna kitu kimoja hiki lazima tukielewe. Hatuwezi kuwa sote walimu wa mpira. Hatuwezi kuwa sote ni wadau wa mpira. Hatuwezi kuwa sote ni waamuzi wa mpira. Lazima tujidivide, ndio tunapata neno football lenyewe katika utendaji wake. Kuna viongozi wameingia katika uongozi, sijui kwa njia gani zenyewe, kama za kura zao walivyopita ama vipi, wewe utakuwa sielewi, lakini wameingia, kumbe ni wadau tu wa mpira. Kesho na kesho kutwa anakuambia mimi mpira naujua.
Kwa sababu anajua tu penalty inapigwa vipi, kona inapigwa vipi, goal kick inapigwa vipi. Ile sikujua mpira. Ukimuuliza unaujua vipi mpira, mechi zote mimi za ligi kuu nipo kiwanjani. So what? Kwa hivyo lazima tukubali hawa ni wadau, hawa ni wanachama, hawa ni wapenzi, hawa ni wachezaji, hawa ni walimu. Hapo kwanza. Sasa nikisema management, tuweke pembeni wachezaji, tuzitizame hizi. Utamkuta mdau wa mpira tu kwa sababu anakwenda kuangalia mechi za ligi kuu, kesho na kesho kutwa unakuja kumkuta ni kiongozi katika timu Malindi, Mlandege, kiongozi kabisa. Sasa tujiulize, wachezaji tunao, talents zipo, lakini tunampa mdau ndo awaongoze badala ya kumpa mtu ambaye kwamba ana taaluma, kwa sababu kuna football administration na kuna football coaching. Talent tunasema zipo, apelekwe football coach afundishe, apelekwe football administrator ambaye kasomea administration ya football amuongoze yule mtoto. Hapo utakuta mwisho wa siku sote tunazungumza lugha moja. Wanasema football siku hizi ni kama kiwanda. Football ni kama kiwanda. Katika kiwanda kunaanzia mkurugenzi mkuu huko, wanakuja wanashuka, wanashuka, inakuja let's say kiwanda ambacho kinatengeneza juice. Bila shaka kuna wakulima shambani huko wanaolima matunda huko, kuna wachukuzi wa kuyachukua wale kuyaleta kiwandani, wanapakia vizuri. Kiwandani akifika kuna wanaopokea wakayasafisha yale, kuna wanaochukua wakayakatakata wakayachanganya, watu mbalimbali. Mwisho wa siku sasa tunakunywa juice iliyokuwa nzuri kabisa. Angetoka mkulima akasema mie leo ndo nakuja kutia sukari huko kwenye juice, vipi? Sasa ndio football yetu ilivyo. Football yetu iko hivi kwamba mdau anapewa kijana au anapewa mtoto amuongoze kwenye mpira, lakini pia mtu ambaye labda ni mshabiki tu anakuwa yeye anasimamia, ndo mwalimu katika mpira. Kwa mtoto ambaye kainukia. Mimi nimeona about 2-3 years ago kulikuwa na timu, hii timu nilisikitika sana, nilisikia imevunjika, pesa mpira sijui nini sijui. Ile timu ilikuwa na watoto wazuri, mimi nilikuwa nikiwafuatilia wale watoto, nilikuwa nikiwaenda kuwaona wale watoto. Ile timu imevunjika, wale watoto wamekufa, si wapo sasa. Lakini angalia ile distance iliyokuwepo kwamba wanatokea watoto wengi tu, huku wadogo wanakuwa wazuri, lakini hapa kujia katika ukubwa wao, kukua kwao, pana kitu gani wanaharibika watoto? Kule wanacheza vizuri, wakianza kukua tu kutoka toka vindevu ndevu wanaanza kuharibika. Tuache ile nilosema wao watoto wenyewe, lakini pia na hapa ina maana wanakosa usimamizi mzuri wa kuweza kupewa taaluma ya kuendeleza kile kipaji chao. Usifanye hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Sisi walimu wa mpira wa miguu, siku moja ina masaa 24. Hardly sisi sasa hivi, na hasa kwa hapa kwetu Zanzibar, timu zinafanya mazoezi session hii nyingi, moja asubuhi tu. Tutoe masaa 4 unafanya mazoezi na vijana, tuseme ile jumla yake masaa 4 unakaa na mchezaji kiwanjani. Out of 24 ina maana kuna masaa 20. Mpe masaa 8 mchezaji ya kupumzika. Out of 20 ukitoa 8 unabaki 12. Haya masaa 12 ndo mchezaji anapoharibika, ndo ukisikia anafukuzwa daa huko, anafukuzwa kwa sababu anabaki by himself. Na huko alikokwenda kufanya mazoezi, alikochukua na mwalimu, si mwalimu wa kuweza kumuongoza. Kuna football is 50-50, 50% ndani ya kiwanja, 50% nje ya kiwanja. 50% ya ndani ya kiwanja mchezaji anakuwa na mwalimu, anakuwa na wenzake, anakusudia viongozi, lakini nje ya kiwanja anakuwa mwenyewe. Ukimfundisha huku vizuri jinsi ya kucheza mpira na jinsi how to live nje ya mpira, atakuwa mchezaji vizuri, lakini hakuna hivyo. Kwa hiyo hapo sasa ndio utakuta hawa wachezaji kwa kukosa misingi namna kama hiyo, na huku anakokuja sasa, huku anakuja kwa hayo masaa 4 anakutana na watu ambao si watu wa mpira, si mwalimu wa mpira, na huku akija anakutana na watu wa ajabu ajabu. Matokeo yake maskini watoto wanakuwa wanapoteza yale viwango vyao na malengo yao yanakuwa yanapotea ghafla, yanakuwa yanapotea. Kwa hiyo la msingi ni kwamba hawa vijana wetu hawa kwanza wapewe taaluma kutosha, na wao wenyewe wakubali kwamba huyu anatuambia kitu cha msingi, kitu cha maana. Lakini pia na hawa wanaoambia watoto basi na wenyewe wasikurupuke tu kwa sababu kusema mimi naujua mpira nitamwambia. Lazima tujikubalishe nani ni wepi na wepi ni nani.
Kama ni mdau, baki katika udau wako, kwa sababu tunauhitaji udau wako. Football without spectators is no football. Lazima watazamaji wa kuwepo, lazima wadau wa kuwepo, ndio football. Kama wao hawapo, we are nothing. Wao tunawakubali. Kwa hiyo asitoke mtu kutoka kwenye udau akaingia moja kwa moja kwenye timu kuwa kiongozi au kuwa mwalimu. Hatukatai atoke kwenye udau, lakini akitaka kuja huku kuna taratibu zake. Lazima aingie class, asomeshwe. Asomeshwe vipi kuwa kiongozi, asomeshwe vipi kuwa mwalimu wa mpira wa miguu. Hapo tena ndo aingie huku. Lakini sasa hivi ndani ya nchi yetu mimi nimeshuhudia mambo mengi sana, kiasi ambacho cha kusikitisha. Tunaona clips, coach umesoma, unasema umesoma au hujasoma, lakini ni coach, unamkimbiza mwamuzi mbio, unampiga mwamuzi. Being a football coach unatakiwa kwanza wewe mwenyewe rules, laws uzijue. Laws za football na laws za mwamuzi uzijue. Mwamuzi ni binadamu. Mimi kwa kweli nasikitishwa sana nikiona vitendo vile, coach anamfukuza mwamuzi. Sasa ndio yale nilokuambieni. Coach anamkimbiza mwamuzi, coach anamtukana mwamuzi matusi ya ajabu ajabu. Anamuongoza mchezaji atafanya nini? Ndio tunarudi pale katika ile pointi yangu. Ukiwa mdau, jikubalishe kuwa mdau. Ukitaka kuingia huku, njoo, utapewa taratibu zake, utafanya hivi hivi hivi, ingia huku sasa.
Kocha Bashiru, kwa sasa umejikita katika kuinua vipaji kama ulivyosema, yani Football Academy. Labda kuna support yoyote nje ya wewe mwenyewe?
Unajua hii idea nilizaa nikiwa mwenyewe tu nyumbani kwangu baada ya kugundua hili tatizo, kuliona. Kwa hivyo nikasema hapa sasa hivi iko haja nifanye hichi kitu, lakini nitaanza vipi? Nikaanza kutengeneza katika papers. Unajua, kwa sababu vile nimetoka toka nje sana, nimeona maakademi mengi sana ya wenzetu huko nje. Nikaanza kufikiria kuna kitu hichi, kuna kitu hichi, kuna kitu hichi. Basi nikaanza kufanya mwenyewe kwa muda wa miezi miwili karibia nimetengeneza. Na nichukue nafasi hii kumtaja kwa uwazi kabisa, mtu wa kwanza kabisa kunipa support baada ya kuannounce ni rais wa ZFF. Alinipigia simu akanifuata, na nasubutu kusema mbele ya hadhara kwamba ndiye aliyeniwezesha kuweza kufungua. Alifinance vifaa vya mwanzo vyote ambavyo nilivinunua. Sasa baada ya kwenda kidogo hapa, wazazi wa watoto kuna baadhi kidogo nimewagundua kwamba wana interest ya mpira, nikawachagua kama viongozi, kwa sababu hatuna viongozi wale wa kuteuliwa, kuchaguliwa na wanachama, kwa sababu bado hatuna wanachama. Kwa hiyo tuna manager, tuna CEO, tuna kaimu manager, tuna doctor ambao tumewachagua. Shortly ni kwamba till now tuna accommodate wenyewe, lakini tunategemea, na ingekuwa si hii corona basi ilikuwa tayari tuweze kupata ufadhili kutoka, kwa sababu tuna ile relation ama tuna mawasiliano na academies za wenzetu kutoka nje, mfano Holland, wale academy ya Ajax Amsterdam tumefanya mawasiliano nao, alafu tuna kule Malaysia wana academy na wao tumefanya mawasiliano nao, lakini bahati mbaya maradhi haya yameharibu kila kitu. Kwa hiyo shortly ni kwamba tunategemea kupata udhamini huo, lakini pia ningetumia nafasi hii kuwaomba Wazanzibari ama Watanzania, lakini zaidi Wazanzibari, kwamba wale wenye uwezo walione kwamba hili jambo ni jema kwa faida ya taifa letu, kwa hiyo wajitokeze katika kuja kutufadhili, kutusaidia ili tusikwame, tuweze kufikia malengo yetu inshallah.
Una kipi cha kusema ukizingatia ligi ya Zanzibar karibuni itarudi, tukizingatia pia uchukuaji wa tahadhari dhidi ya janga la corona? Una kipi cha kuambia mashabiki wa soka? Una kipi cha kuambia wadau wa kabumbu, lakini pia na viongozi?
Kwanza in general kuhusu masuala ya COVID-19, tuendelee kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya na kupitia kwa madaktari wake bingwa, lakini pia tuendelee kufuata maelekezo ya serikali yetu kuu, kwa sababu ninachotaka kuamini ni kwamba serikali yetu haipendelei kuona hata mwananchi wake mmoja anapata madhara ya maradhi haya ama kupoteza maisha. Kwa hiyo tusiwe wakaidi, tukubali na tuyatekeleze yale kwa ukamilifu wake. Lakini jengine ni kwamba ligi imerudi. Mimi ningeomba ZFF wahakikishe kwamba wanaheshimu na kufuata ratiba ambazo watazitoa, kwa sababu tumechelewa kwa muda. Kwa hiyo wajaribu kufanya hivyo na vilabu vikubali hivyo, kusiwe na malalamiko ya kwamba nimecheza jana, leo napumzika, kesho nicheze. Tunataka kidogo kuwahi, kwa sababu kuna mambo hapa yanabidi ya kimataifa, haya lazima yanakwenda kwa wakati Wake maalum. Kwa hiyo vilabu vikubali kutoa mashirikiano na vicheze, na pia ZFF iheshimu ile ratiba itakayotoa, kusiwe tena na kuhairisha kwa michezo. Lakini la mwisho kabisa kwa upande wa serikali, nimesikia kwamba serikali imeplan kutoa kiasi cha fedha kusaidia vilabu. Naomba serikali isiwe mwanzo tu wa hili, lakini pia na yenyewe iwe karibu, itoe hizo fedha kwa vilabu yasaidie, lakini iwe karibu pia katika kuhakikisha kwamba kila pakikwama basi watie mkono wao kama serikali ili tuweze kufikia malengo tuliyokusudia inshallah.
Naam, nikushukuru sana Kocha Bashiru kwa ushirikiano wako na Nyanga Sport TV Online.
Mimi nashukuru sana, niwaambie tu nitafurahi nikiwaona tena.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online, tulikuwa na Kocha Bashiru katika The Legend Story, kipindi ambacho tunakuwa tunazungumza na wachezaji wa soka waliowahi kucheza mpira huko zamani. Mimi ni Saka Mohamed, nikusihi usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Asante kwa kuwa nasi.